Mtazamaji wa Mpenja TV, Ahmed Ally ndiye alikuwa akisubiriwa hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya shughuli ya hamasa kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club, akiwa kama mgeni rasmi na afisa habari wa Simba Sports Club tayari amekwisha kuwasili na watu walikopo hapo utasikia kwa namna ambavyo wakiendelea kumwimbia nyimbo hizo, wanasema Ahmed Ally poa.
Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Nimesikia, nimesikia. Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Leta mgunda, leta mgunda, leta mgunda.
Na balaa na hatari na balaa mpira pesa.
Hatari, hatari.
E bwana, mambo vipi? Mambo sio mengi sana, kama ambavyo mnajua, Jumapili tarehe 18 saa 10 kamili nyumbani kwetu kunako dimba la Benjamin Mkapa tuna jambo letu. Na kawaida Simba tunapokuwa na jambo letu hasa la kimataifa, lazima tufanye amsha mitaani ili watu wote wajue ya kwamba Simba ana kitu anaenda kukifanya siku chache zijazo. Kwa kutambua hilo, hii leo tukasema tuanze shughuli yetu kunako tawi dume, tawi kongwe, tawi maarufu, tawi la mjini katikati, tawi la mpira pesa. Lakini tumekuwa tukifanya hivi, tumewahi kufanya na terminal pale stendi ya Magufuli, nakumbuka tulifanya balaa kubwa sana. Lakini vile vile tumewahi kufanya Mbagala, tumewahi kufanya Keko, na hivi sasa tuko hapa Mpira Pesa. Kama ambavyo niliwahi kusema, huu utakuwa ni mwendelezo. Leo Mpira Pesa, mechi nyingine ikija tutaangalia tawi jingine, na hii itakuwa inasambaa nchi nzima. Tutafika Chalinze, tutafika Kibaha, tutafika Mkuranga, tutafika Morogoro. Ili mradi tu kuna wanasimba, basi lazima tukafanya amsha amsha. Tukiwa nyumbani hatuendi kucheza kinyonge, hatuendi kufanya mechi yetu kinyonge, hatuingii kimya kimya. Lazima wapinzani wajue kwamba wamefika Tanzania, wameingia Dar es Salaam, wanakutana na mnyama. Kwa hiyo lazima tuanze balaa kuanzia siku chache kabla mechi kuelekea kwenye mechi yenyewe. Tulifanya balaa kubwa Lilongwe, Malawi. Wa Malawi wanajua na wameona tofauti ya timu zao na timu yetu. Na hivi ndivyo Simba tunahitaji kufanya kwenye kila mechi zetu. Katika nchi zote ambazo inafikika kiurahisi, Simba tutaenda na tutafanya balaa mitaani. Lakini tukija hapa nyumbani ndio tunafanya balaa kubwa lenyewe kabisa. Jumapili Benjamin Mkapa tuna mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mechi ya kwanza imeshamalizika, ushindi mnono mabao 2-0, lakini tunasema hatujamaliza. Tunakwenda kumalizia shughuli Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Lakini hatutaweza peke yetu kwenda kuimalizia shughuli hii pasina support, pasina kuungwa mkono na pasina dua za wanasimba wote. Na ndiyo maana tunapita pita mitaani kuomba baraka za wanasimba, kuomba support za wanasimba, kuwaambia wanasimba siku ya Jumapili sio siku ya kukaa nyumbani, ni siku ya kila mwanasimba kukutana uwanja Benjamin Mkapa, twende tukamalizie jambo letu. Nyasa Big Bullets, kila mmoja aliona mchezo nyumbani kwao ulikuwa ni mgumu, lakini kwa ubora wetu tukaweza kupata matokeo, tukapata ushindi. Wataingia kwenye mechi ya Jumapili wakiwa na hasira, wakihitaji kupindua matokeo. Mwaka jana tulifeli, tukatolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tulimnywa mtu kwao goli 2, akaja nyumbani akarudisha. Safari hii Inyeshe safari hii, inyeshe lichomoke, iwe mchana iwe usiku, Nyasa Big Bullets hapindui nyumbani. Tuna kikosi imara, wenyewe mmekiona kuanzia mechi ya Nyasa Big Bullets pale Malawi, mechi ya Prison, kila mmoja ameona ubora kikosi chetu ukiongozwa na mwamba kabisa Juma Mgunda. Niseme tu ya kwamba Simba imewaka, Simba imekolea moto, na Jumapili tunakwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Lakini
Napambana na Simba yangu najipa pole. Napambana na Simba yangu najipa pole.
hapa mdogo mdogo mpaka Mabibo sokoni, tunaambaamba na Morogoro Road. Kwa hiyo kama kuna mtu hajapita ajiandae na foleni. Tuna kibali, tumeruhusiwa na mamlaka, tunagonga zetu mdogo mdogo. Tutasimama kwenye points kubwa kwa ajili ya kuhanikiza, lakini vile vile kwa ajili ya kuwauzia tiketi. Safari hii tumeboresha mauzo ya tiketi, tupo na wauza tiketi wengi ili kuepusha foleni. Kwenye kosta yetu pale tuna wauza tiketi wanne. Kwa hiyo kama unahitaji tiketi 10, 100, 200 utahudumiwa na safari yetu itaendelea. Na kwenye msafara wetu hatubagui mtu. Kenge karibuni, mamba karibuni, tunaianza safari mpaka Mabibo. Tukifika Mabibo tunaachana hapo, usiku utakuwa umeshaingia na malengo yametimia. Kesho itakuwa ni zamu ya Ilala pamoja na Temeke. Kesho itakuwa ni siku nzima. Leo tumeanza nusu siku, lakini kesho itakuwa ni siku nzima. Kama una afya goigoi usitufate, hatubebi mgonjwa.
Tunataka tupite, tunapitia Kigogo, alafu tunarudia na barabara lami. Kigogo. Kigogo hiyo huko. Kigogo hapo. Tunarudia about.
Asante sana Justin. Bana, sasa moja kwa moja tunaenda kwenye jambo letu, na ruti itakuwa tunatoka hapa mpaka Kigogo, tunaambamba na Kigogo mpaka katikati huko, natokezea Manzese, Mabibo. Bana, kama mwanao ni mdogo mzuie, akipotea si atumo, utamkuta Mburahati kituoni. Kwa hiyo safari hii kila mmoja anaruhusiwa, tuungane, safari iendelee. Lakini kabla ya kuondoka tunakula ngoma hapa kama dakika 5 hivi, alafu safari inaanza.
Oyo.
Shida hatujaumbiwa wana Simba, shida haziko upande wetu, sisi ni watu wa raha tu. Twende kazi mwanangu.
Faida. Shika. Simba hiyo.